Tunatoa agizo kwa makatibu wetu wa matawi, wa wadi, wa jimbo, wilaya na mkoa kuendelea kuratibu zoezi hilo. Likikamilika muda mchache ujao, tutamuomba makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi aje apokee kadi za upinzani katika mkoa huu wa Kaskazini Pemba kuanzia asubuhi mpaka jioni, mmoja mmoja. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuwatayarisha, tupite katika maeneo yetu, tuwaratibu vizuri watu wote wanaotaka kujiunga na chama chetu. Tutamuomba makamu mwenyekiti ataitoa siku nzima kwa ajili ya kuja kupokea kadi za wapinzani tu, na kuanzia sasa tunaitangaza rasmi kwamba mkoa Kaskazini Pemba ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Katika mkoa huu wa Kaskazini Pemba tuna majimbo mengi ambayo tumeshinda uchaguzi mwaka 2015, lakini tumeshinda uchaguzi mwaka 2020. Ndugu zangu, niwahakikishie, miaka 10 kukaa na mtu ni miaka mingi sana, unamzoea, mnafanana. Miaka 10 hii Chama cha Mapinduzi kwa hapa mikoa miwili hii ya Pemba, kwa maana mkoa Kusini na mkoa Kaskazini, viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wamezoeana na wananchi na wanachama katika maeneo yetu. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba Pemba sasa ni ngome ya Chama cha Mapinduzi, na hilo litathibitika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tutachukua majimbo mengi zaidi kuliko uchaguzi uliopita. Na ndugu zangu, nawaambia katika uandikishaji uliopita juzi tu hapa Januari tuliandikisha mwezi wa Disemba na mwezi wa Januari, CCM tumeongoza katika uandikishaji huo, na mara zote maandalizi ya uchaguzi yanaanza katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tunawaomba sana wapinzani, kama wanavyosema wanapata sijui siri zetu, kama wanavyosema na mambo mengine mengine ambayo hafai kwa viongozi wetu, tunawataka wasitoke nje inapofika 2025, waje tushindane kwa hoja, twende kwa wananchi tukawashawishi, na atapotoka matokeo ya uchaguzi mwaka 2025 ndo hapo tutajua kama wao wanapata siri zetu au sisi tunapata siri zao, na ninawahakikishia kwamba CCM itashinda zaidi ya asilimia 80. Katika uchaguzi uliopita Dr. Hussein Ali Mwinyi amepata asilimia 76.27, na kipindi kile Dr. Mwinyi alikuwa mpya, hajafanya kazi za urais katika visiwa vyetu vya Zanzibar, lakini sasa amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri, amejenga mahospitali, amejenga masoko, amejenga mabarabara, ameajiri sekta ya elimu watu wengi, ameajiri sekta ya afya watu wengi, ametoa pikipiki za bodaboda kwa vijana, ametoa boti kwa ndugu zetu wavuvi, ametoa pembejeo za kilimo, ametoa kila aina ya fursa. Lakini kama hiyo haitoshi, hata ufaulu wa vijana wetu umeongezeka kwa sababu wameajiriwa walimu, wamejengewa mazingira mazuri na viongozi wetu. Mpaka mwezi wa Ramadhani mkashuhudia hapa makamu wa pili katoa chakula katika shule zote za Dahalia. Maana yake katika uchaguzi mkuu wa 2025 wapinzani wasitafute njia ya kutokea, waje kwenye uchaguzi tuwaoneshe jinsi Chama cha Mapinduzi kinavyokubalika na wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote wapenda maendeleo. Lakini kama hiyo haitoshi, ndugu vijana wenzangu, Dr. Hussein Ali Mwinyi wamekuwa wapinzani hawana ajenda, wanamzungumza yeye tu katika vikao vyao, na niwaambie katika vikao vyao hawapati watu. Hebu waandishi wa habari wachukueni vijana hawa na vijana wale wako nje ambao wamekosa kuingia katika ukumbi huu, muoneshe kama huu ni mkutano wa umoja wa vijana mkoa wa Kaskazini Pemba, ambao tena tumechukua uwakilishi tu wa vijana wenzetu kutoka kwenye majimbo, hatujashuka hata katika matawi. Ni hali hii kama ambavyo mnaona. Kwa hiyo tunawaomba wapinzani wakumbuke kwamba mwaka 2022 tulifanya uchaguzi mkuu wa chama pale Dodoma. Katika matokeo ya uchaguzi mkuu wa chama pale Dodoma, Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati wanagombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar alipata ushindi wa asilimia 100. Mapenzi ya wanachama kwa viongozi wao Yanaonyeshwa katika matokeo ya uchaguzi. Dr. Hussein Mwinyi mwaka 2022 amepata ushindi wa kishindo katika Chama cha Mapinduzi. Lakini kama hiyo jamani haitoshi, Dr. Hussein Ali Mwinyi anapendwa sio tu na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mpaka vyama vingine, na ndio maana kila siku tunapokea idadi kubwa ya upinzani wanaojiunga na chama chetu. Lakini wakumbuke wapinzani, mwaka huu mwanzoni, juzi tu hapa wamefanya uchaguzi wao, mgombea wao wa nafasi ya mwenyekiti taifa mgombea wao wa nafasi ya mwenyekiti taifa kapata upinzani mpaka wameenda kumkata Babuduni katika vikao vyao vya mwisho. Ile ndio inaonyesha kwamba mgombea wao ndo hakubaliki. Kwa hiyo sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi lazima tusiogope kuyazungumza madhaifu yao. Sasa hivi amekuwa anapokelewa kimya kimya, hapati hata watu. Tumemshinda hata sisi umoja wa vijana, mapokezi yetu makubwa, wamejitokeza vijana wengi, wanajitokeza wananchi wengi, mpaka pembezoni tukitembea wananchi wengi wanatushangilia, lakini wao wamekosa watu na hawana hoja. Hoja za upinzani zote Dr. Hussein Ali Mwinyi amezimaliza. Kwa hiyo sasa hivi sisi kama vijana, na mimi nilikuwa naibu katibu mkuu wenu wa umoja wa vijana, tutafanya ziara nyingi katika maeneo yenu, tutapita katika miradi yetu, lakini pia tutangaze mambo mazuri ambayo yanafanywa na serikali yetu. Serikali hii ya awamu ya 8 imefanya mambo mengi sana ambayo hata tukisema hapa tuanze kuhesabu, tukimuinua hapa mheshimiwa mkuu wa mkoa tukimwambia eleze, nadhani tutakesha humu na kesho pia haitotosha kuelezea mambo mazuri ambayo yanafanywa na serikali yetu. Kwa hiyo sisi umoja wa vijana tunawaambia wapinzani kama rais wetu tunampenda sana, anafanya kazi nzuri na tuko tayari kumpigania kwa nguvu zote, na tutawaonesha wapinzani kama Dr. Hussein Ali Mwinyi anapendwa katika matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na ninawahakikishia vijana, sisi umoja wa vijana mwaka huu wa uchaguzi mwaka 2025 wataliona mikakati na nguvu ya umoja wa vijana. Tutazilinda kura za rais wetu, tutamwombea kura rais wetu na tutahakikisha kwamba anapata zaidi ya asilimia 80 kama si 90. Vijana, mtakuwa tayari kumpa kura za ndio Dr. Hussein Ali Mwinyi? Vijana, tutakuwa tayari kumpa kura Dr. Hussein Ali Mwinyi? Hebu wote ambao watampa kura Dr. Hussein Ali Mwinyi wainue mikono yao juu. Tumeona mikono hiyo eh? Hiyo ni ishara ya kwamba, wekeni mikono chini, ni ishara ya kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi tunampenda sana na kwa kweli amefanya kazi kubwa sana, na sisi tunachomwahidi ni kumpa ushindi wa kishindo mwaka 2025. Tunawaomba ndugu zetu wa upinzani, dhamira ya wananchi, matakwa yao na shida yao sio siasa za kuchafuana. Wananchi wanataka maendeleo. Tumempata rais mzuri ambaye ana dhamira ya dhati, lakini amefanya maendeleo katika muda mfupi, na tunawahakikishia wananchi nyote tukae kwa kutulia. Hawa jamaa watajifanya wanataka watoke sijui kwenye serikali, wanataka kususia chaguzi mbalimbali. Na juzi tu hapa, mbali na kusema kwamba kuna siri wanazipata kutoka katika vikao vyetu, lakini katika uchaguzi wa Kwahani hizo siri wanazozipata wameshindwa kuzitumia, wametoka, hawataki kushiriki katika uchaguzi. Lakini tunawahakikishia hiyo wameshiriki, hiyo hawajashiriki, CCM 2025 tunashinda kwa asilimia nyingi sana. Ndugu vijana, sitaki nizungumze maneno mengi sana, itoshe kueleza kwamba Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi.